Huku hayo yakijiri, kaunti ya Garissa, kaunti jirani ya Tana River, pia inaendelea kukumbwa na tatizo la ukame, wakazi wake ambao baadhi ni wafugaji wakiathiriwa pakubwa. Kutokana na hilo, viongozi wa kaunti wakiongozwa na gavana Dhadho Godhana wanafanya kila wawezalo ili kuokoa hali, huku wakilaumu serikali kuu kwa kuwafumbia macho kutokana na janga la njaa. Akiwa pamoja na wawakilishi wadi na seneta wa kaunti hiyo Danson Mungatana, wamesema kwamba kaunti ya Tana River imebaguliwa katika ugavi wa chakula cha msaada, huku watu takriban 90,000 wakiathiriwa na njaa.
As your servants, whom you have been pleased to call to the performance of important tasks in this country.
CDF inafanya kazi kubwa sana. Moja ni ya kusaidia watoto kwa fees, ingine ni ya kusaidia watoto kwa majengo ya mashule, majengo ya watu ya security, watu wetu wa administration, watu wetu wa police na mambo mengi ambao wanafanya. Kwa hivyo sisi tunataka hii CDF ikija Senate na ile format ambayo tutakuwa tumekubaliana, tutahakikisha tumeipitisha.
Kabla ya uchaguzi tulikuwa tushakaa mashirika yale ya agriculture ya kilimo na mashirika yale ya mambo ya maji, na tukatengeneza mpangilio wa kuweza kufanya kazi pamoja bila ya kupoteza resources. Kuna kuwa wakati mwingine watu wawili wanafanya kazi moja. Sasa tukagawanya majukumu ili kila shirika iweze kufanya upande wake, na hiyo programu imekuwa inaendelea mpaka sasa.
Akina mama wako na shida sana, na isitoshe hali yao imedhoofika, njaa ndio hii. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu na tunaomba gavana wetu na pia wafadhili pia, tafadhalini.